Ya kanisa, yani Reformation. Na tunaona hata madhabahu zetu leo zinabadilika kutoka utatu ambayo ni kijani na kuwa Reformation, matengenezo ya kanisa. Habari ya matengenezo ya kanisa ni somo ambalo tumekuwa tukilisoma kila mwaka kwa mujibu wa kalenda yetu ya KKKT. Kwa kufuatana masomo kila mwaka tunakumbuka hii siku ya matengenezo ya kanisa. Hivyo leo sitaongea sana kwa habari ya historia ya mwasisi wa kanisa letu ambaye ni Martin Luther, ambaye yeye alikuwa huko katika kanisa la Rumi hapo kwanza, na akaona kuna vitu ambavyo havifanywi sawa na kanisa. Yeye aliona kama vile sio kanisa, kama vile ni sehemu tu ya biashara. Ndipo akaamua kukaa na kuandika hoja 95 ambazo zilikuwa yeye aliona kama kanisa la Rumi walikuwa wanafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Walikuwa wameandaa vitu kwa faida ya utawala wa Rumi, lakini sio faida ya ufalme wa Mungu. Ndipo alipoziandika na ndipo alipozipeleka kwa uongozi, na hapo akaonekana kuwa yeye ni muasi, akahesabika kama muasi. Lakini kikubwa ambacho tunaweza kukiangalia hata leo ni ile hoja mojawapo ya kununua cheti cha msamaha. Kununua cheti cha msamaha lilikuwa ni jambo mojawapo na ni kubwa kimsingi, kwa mujibu wa kanisa letu ni hoja kubwa sana, kwamba watu wa wakati ule walikuwa wanapata msamaha wa dhambi kwa kununua cheti cha msamaha. Kama ingekuwa hivi sasa, basi ukisema mimi nataka kuokoka, nataka nisamehewe dhambi zangu, jana nilifanya 1 2 3, unakuja kwa mwinjilisti unamwambia jana nilifanya 1 2 3, cheti cha msamaha shilingi ngapi ili nisamehewe ile dhambi niliyofanya jana? Mwinjilisti ili akutangazia msamaha anakuambia toa 100,000 nakupa cheti cha msamaha, na kilikuwa kinaandikwa na unapewa, na wewe unajisikia tu amani kwamba umesamehewa makosa yako na maisha yanaendelea. Kwa hiyo na kesho unafanya tena, unakuja kununua, na kesho kutwa unafanya tena, unakuja kununua. Hiyo ilikuwa ni hoja ya Martin Luther mojawapo, na hii ilimfanya aonekane kuwa muasi. Kwa nini alionekana kuwa muasi na utawala wa Kirumi? Utawala wa Kirumi waliliweka hili habari hii ya cheti cha msamaha ikiwa inaleta faida kwa utawala. Hizi fedha zote ambazo zilikuwa zinauziwa watu cheti cha msamaha ilikuwa linajenga taifa la Rumi. Kwa hiyo lilikuwepo, lengo lake lilikuwa sio msamaha kweli kwa Mungu, ilikuwa lengo lake ni utawala wa Rumi uendelee kujengeka. Na Luther alipojenga hoja yake katika hii mojawapo ambayo nimesema, akasema tunaokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akajenga msingi wake katika hoja hiyo kwamba sisi wokovu wetu ni kwa neema tu na wala sio kwa ajili ya fedha. Ili swala lingekuwepo mpaka leo kwamba kwa cheti cha msamaha ambalo unabidi ununue ndiwe utangaziwe wewe msamaha wa dhambi, basi mimi Bite nisingepata msamaha, maana hiyo fedha ndo fedha nayoipata kwa ajili ya chakula, nisingeweza kutoa 100,000 kwa ajili ya kutangaziwa msamaha. Kwa hiyo wasiokuwa na fedha wote wao kwao ilikuwa wapi? Motoni, kwa mujibu wa utawala wa Rumi. Na wenye fedha wote ingekuwa wao ni mbinguni kwa mujibu wa utawala wa Rumi. Lakini ilikuwa ni uongo tu, ili wao Wafanikishe malengo ambayo wamejiwekea. Kama walipanga mwaka huu kukusanya milioni 10 na tujenge daraja fulani, hiyo ni uhakika ilikuwa inapatikana kwa sababu watu walikuwa wanaanguka kila siku. Na inawezekana kuliko hata leo, kwa sababu sisi leo tunafahamu nikifanya dhambi Mungu ananiona na siko tayari kumkasirisha Mungu, lakini wao anajua nitafanya dhambi, pesa ninayo hata mara 100 katika wiki ninaweza kwenda kununua hiko cheti cha msamaha. Kwa hiyo Martin Luther akaona hapana, acha niitwe muasi. Ndipo akaonekana kama muasi na akajitenga na kanisa la Rumi ambalo tunajua wote kwamba kanisa lilikuwa moja tu ambalo ni Roman Catholic, ndio hiyo Rumi. Akajitenga na kuanzisha kanisa hili ambalo sisi sasa tunaabudu, kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Kiinjili, msingi wake ni Injili tu, ndio msingi wa kanisa letu. Msingi ni Injili, na mkazo wetu ni kuokolewa kwa neema. Yesu aliyekufa Kalvari, aliyetoa maisha yake kwa ajili yetu, ile damu iliyomwagika pale Kalvari, hiyo imetukomboa. Kwa hiyo ni jukumu la muumini kukubali hiyo neema. Neema, tunaposema neema haina maana ni kwamba, maana mtu kusema tunaokolewa kwa neema, kuna mwingine anaelewa kwamba kama tunaokolewa kwa neema basi acha niishi nitakavyo, acha nifanye dhambi nitakavyo. Si neema inanibeba? Si neema inaniokoa? Tunaposema tunaokolewa na neema, tunaokolewa kwa neema, neema imekuja pale pale ambapo sisi tumefanya dhambi, tumemkosea Mungu, tulipostahili kuhukumiwa, tulipostahili kufa, lakini Mungu anakaa tena anasema ni mtume nani ulimwenguni aende kuokoa wanadamu. Hiyo ndio neema ya bure tumepata. Mungu anapopokea maumivu ya kumtoa mtoto wake mpendwa ili afe kwa ajili ya dhambi zetu, sisi bila kutoa chochote, hatukujikusanya tukasema Mungu tunakulipa hiki, mtoe mwanao, damu yake ndio inatakiwa. Ni Mungu mwenyewe amefanya. Hiyo ni neema ambayo Mungu ameiachilia kwetu. Kwa hiyo sisi KKKT au Lutheran, msingi wetu ni neema tu, neno tu na Kristo tu. Tunaamini katika hivyo kwamba Kristo ndiye aliyetuokoa. Kwa neema ya Mungu alimtoa mwana wake. Neno tu, kwa kupitia neno la Mungu tunakutana na Mungu, tunasikia Mungu asemavyo katika maisha yetu. Lakini tumepewa kichwa cha pili pamoja na hicho cha matengenezo ya kanisa, lakini cha pili, tutengeneze mambo yaliyoharibika. Tumeambiwa tutengeneze mambo yaliyoharibika. Ili utengeneze palipoharibika, huwezi kupaacha jinsi palivyo. Lazima pale palipoharibika kwanza upabomoe, uondoe ule uharibifu kwanza, alafu uanze upya. Hilo tunalijua sana, kwa sababu wengi wetu wanajua kumeshalieka, wamefanya nini. Fundi akikuharibia kutengeneza sehemu fulani, labda nguzo yako, utamwambia vunje, anza upya. Huwezi kumwambia paka paka tu simenti hapo. Utamwambia vunja hiyo nguzo, vunja, imepinda, vunja. Atavunja, ataanza upya. Kwa hiyo ili utengeneze palipoharibika, lazima ubomoe kwanza, halafu uanze upya. Na kuanza upya lazima utafakari kwanza ni nini mwanzo kiliharibu. Kama hii nguzo kwa nini imepinda, lazima utafakari kwa nini imepinda. Inawezekana badala ya nguzo nondo 4, huyu fundi aliweka nondo 3. Au inawezekana aliweka nyembamba badala ya nene.
Lazima utafakari kwanza kwamba kwa nini paliharibika, alafu ndio uanze kujenga au kurekebisha upya. Usipotafakari kwanza, unaweza ukarudia makosa yale yale na kikatokea jambo lile lile. Wakati Mungu anaongea na Gideon, alimwambia bomoa kwanza madhabahu ya baba yako, ndipo unijengee mimi madhabahu. Haya tunayasoma katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Huyu ni Mungu akiongea na Gideon. Wakati huo Mungu anataka kutengeneza, anataka kufanya matengenezo kwa taifa hili, lakini kuna madhabahu ambayo ilikuwa imeshajengwa mwanzo, kuna madhabahu ilikuwa imeshajengwa kabla, na madhabahu hii ni madhabahu ya miungu mingine, na kwa Mungu ilikuwa ni chukizo, na Mungu alikuwa hawezi kufanya jambo jipya kwao. Walikuwa wanahesabu kama vile Mungu amewaacha. Walipokuwa wanaingia katika mapigano, katika mapambano, walikuwa wakipigwa, walihesabu Mungu amewaacha. Ndipo Mungu anamwambia, bomoa kwanza madhabahu iliyokuwa nayo ya baba yako, ndipo ubomoe, ndipo ujenge madhabahu nyingine. Hapa wakati nasoma huu mstari nikakumbuka sana somo la Dr. Frank ambalo alitufundisha vizuri kwa habari ya kubomoa madhabahu. Na yeye alisema hivi hivi kwamba madhabahu inajengwa kwa sadaka na madhabahu inabomolewa kwa sadaka. Habari ya kujenga madhabahu kwa sadaka, mara nyingi sisi hatujui, sisi tuliopo sasa hatujui. Anajua yule aliyejenga madhabahu. Kama ni madhabahu katika familia, katika ukoo, basi wanajua wale watu wakati ule, mabibi na mababu wanajua walijenga, na walijenga kwa sadaka. Lakini akasema madhabahu hiyo hiyo pia ukitaka kuibomoa lazima uibomoe kwa sadaka. Na hili linaonekana pia hapa katika mstari wa 25 kwamba Mungu anamwambia twaa ng'ombe, anamwelekeza na ng'ombe wa aina gani? Mungu anamwambia wa pili wa miaka 7 ndio umchukue uje unitolee mimi sadaka, ili kuvunja ile madhabahu ya Ashera ambao ilijengwa kabla. Lakini hapa mimi nilichokuwa nataka kusema zaidi ni habari ya ili utengeneze madhabahu mpya, huwezi kutengeneza madhabahu juu ya madhabahu. Lazima ile ya kwanza itoke. Ili uweze kujenga kitu kipya, huwezi kujenga juu ya kitu cha zamani kikuukuu. Lazima kile kisichofaa kiondoke. Na kama hujui kwa nini iliharibika, huwezi pia kufanya kitu vizuri. Ndio pale mwanzo nikasema lazima ukae chini na kutafakari. Ukishaanza lazima ujue unaanzia upande gani, na mafundi wengi wa ujenzi wanafahamu. Mara nyingi unaweza ukachagua, nataka nyumba yangu ikae hapa, lakini mtaalamu akija anaweza kukwambia hapana, mimi naona isikae hapa. Hapa kama utakuja upepo mkali, paa yako ya nyumba inaweza ikachukuliwa, lakini ukikaa hapa utakuwa umetegesha huu upepo. Wanafahamu. Kwa hiyo wakati mwingine kuangalia upepo unapiga upande gani ni muhimu wakati Wa kutengeneza mambo yaliyoharibika kwa upya. Ndio maana leo kanisa au mambo yetu yanaharibika kwa sababu hatukufuata kanuni zetu, hatukufuata au hatufuati kanuni zetu. Tunasikia mara nyingi kanisa linaharibika. Watu tunatumia akili zetu wenyewe katika kuliongoza kanisa la Mungu au katika kuishi ndani ya kanisa la Mungu, na tunaacha kufuata kanuni zetu. Sisi kanuni ambazo zinatuongoza katika maisha yetu kama Wakristo ni neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Hivyo ndio vitu ambavyo vinatuongoza. Lakini kama hatufuati neno la Mungu na wala Roho Mtakatifu hayuko ndani yetu, tunaenda tutakavyo. Kwanza Roho Mtakatifu hakai kwetu kwa sababu sisi hatuna ushirika naye. Hawezi kutuongoza, hawezi kutusemesha, hawezi kutunong'oneza. Tunaenenda kimwili, tunafanya vile tutakavyo. Roho Mtakatifu kama akiruhusiwa kukaa ndani ya kanisa, kanisa hatutasikia likiwa na migogoro. Wakati mwingi tunasikia makanisa yakitokea migogoro, tunajiuliza hapa Roho Mtakatifu hayupo, na wala watu hawafuati kanuni zetu. Kanuni zetu ambazo tumepewa ni neno la Mungu. Tunapokutana na vikwazo au na mambo fulani, basi tunarudi katika Biblia. Kwani Biblia inasemaje? Hiyo ndio kanuni yetu, ndio muongozo ambao sisi tumepewa. Lakini ukisikia dayosisi fulani wanapigana, dayosisi fulani wanagombana, la ujue kabisa Biblia ilishafungwa siku nyingi, japo ni kanisa. Na kwa sababu imefungwa siku nyingi, Roho Mtakatifu hapo alishaondoka siku nyingi, hayupo. Roho Mtakatifu akiwa hapo atamnong'oneza mtu, ataongea, hata kama si wote, ataongea na mtu mmoja, ataongea na watu wawili, wakaona hapana, sisi si kama mataifa waishivyo, bali sisi ni watu ambao tunaongozwa kwa kufuata kanuni zetu ambazo neno la Mungu na Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu. Tunaposoma katika Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, kitabu kile cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Yoshua anapoandika maneno haya, na haya ni kwetu sisi, sio kwa kanisa la kwanza. Maneno ya Mungu ambayo nimesema ndiyo kanuni na muongozo wa maisha yetu kanisani, lakini pia ndiyo kanuni na muongozo wa maisha yetu nyumbani. Maneno ya Mungu yakikaa ndani yetu, mwandishi amesema lisiondoke kinywani mwako. Yaani kila wakati neno la Mungu liwe katika kinywa chako, kwa maana kwamba ukikutwa katika mazingira yoyote, kwa kuwa neno la Mungu halijaondoka ndani ya kinywa chako, yaani haijalishi mazingira gani upo, Roho Mtakatifu atasema na wewe hapo hapo. Kwa hiyo maneno ya Mungu hayatakiwi kuondoka ndani ya vinywa vyetu. Neno la Mungu likikaa sana ndani yetu, tutaweza kufanya mambo ambayo yana utukufu kwa Mungu, hata kama mazingira yatakuwa ni tatanishi. Katika mistari hii tumeona hapa, ni mistari michache sana tumepewa.
Ya 15 na 16. Lakini tunamuona Yesu akiwa ameingia hekaluni. Na huyu Yesu alipoingia hekaluni, tunaambiwa ndipo akawa katika ile Injili ya Yohana sura ya 2 mstari wa 15, akafanya kikoto cha kamba akawatoa wale wote katika hekalu. Ukisoma kuanzia juu, Yesu aliingia hekaluni, na alipoingia hekaluni shida yake ilikuwa kwenda kuabudu na kusoma neno la Mungu. Lakini alipofika akakuta watu wakiuza na kununua. Na mshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta. Oh, Bwana Yesu kila niendako. Oh, namshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta. Ah, Bwana Yesu kila niendako. Anamshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta. Bwana Yesu nikienda nyumbani, hapa kanisani, na kule shuleni, na hata kazini. Ona mshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta. Kila niendako anamshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta. Bwana asifiwe. Joto likizidi tunasinzia. Lili joto nalo nje jua kali ya hekaluni kwa ajili ya kwenda kusoma neno la Mungu, akakuta badala ya kanisa kuwa hivi kama tulivyo, tunamwabudu Mungu, tunamsifu, tunamshangilia, tunaomba, tunafanyaje? Kanisa limekuwa watu wanauza. Labda pale kulikuwa na mtu wa bureau pale pembeni ana change hela, hapa katikati kulikuwa na muuza njiwa, hapa kulikuwa na muuza kondoo, hapa kulikuwa na muuza ng'ombe, alafu huku watumishi wa Mungu wako madhabahuni. Kwa hiyo msharika akiingia anakutana kwanza na hawa watu, alafu ndio anaenda anakutana na watumishi. Hiyo Yesu ilimchukiza sana, ilimchukiza sana. Lakini sio vibaya tukijua kwa nini hawa watu kanisani kwao kulikuwa na bureau change, kulikuwa na muuza njiwa, kulikuwa na muuza ng'ombe, kulikuwa na muuza sijui kuku. Kwa nini kanisani kwao kulikuwa na mambo hayo na hakukuwa kama kwetu? Sio vibaya tukijua. Kanisa la Yerusalemu ambayo Yesu alikuwa ameingia lilikuwa ni kanisa kubwa, na mara mbili kwa mwaka watu walikuwa wanatakiwa kwenda kuabudu ndani ya kanisa hilo, na watu walikuwa wanatoka huko na huko na huko na huko, kila mahali walikuwa wanaenda kwenye kanisa lao kubwa, ndo kama kathedro, kwenda kuabudu. Kwa hiyo mwingine anatoka huko, wanatumia hela za huko, akija hapa atataka aje abadilishe hela, awe na hela za hapa, ili atoke kubadilisha hela awe na hela za hapa, aende kwenye kununua mbuzi, ambaye mbuzi anatakiwa amtoe sadaka ya kuteketeza labda mara mbili kwa mwaka, au hiyo ndo mara moja, anatakiwa atoe sadaka ya kuteketeza. Kwa hiyo inabidi anunue ili awe na huyo mbuzi wake au ng'ombe wake au kuku kutokana na hela yake, au njiwa kutokana na hela yake, ndio amchukue ampeleke madhabahuni kama sadaka ya kuteketeza. Na ilikuwa kama mtu unasema, mimi bwana siendi kununua kule, nyumbani ninafuga njiwa, ninafuga kuku, ngoja nichukue ng'ombe wangu niende naye. Katika purukushani za safari, umembeba ng'ombe wako, umekuja naye sijui kwenye guta, sijui wapi, umefika mahali yule ng'ombe sijui kafanya hivi, kateleza, kavunjika mguu, Ukija hapo unaambiwa hafai kwa sadaka kwa sababu ana kasoro, amevunjika mguu au mkono. Kwa hiyo ilikubidi yule uachane naye, sijui kama utarudi naye utafanyaje, lakini inakupasa ununue sasa fresh mzuri ambaye pale kanisani atakubaliwa kwa ajili ya sadaka kuteketezwa. Kwa hiyo watu kubeba mifugo ilikuwa ni shida, wengine wakiogopa huo uharibifu njiani, lakini wengine walikuwa wanatoka mbali sana, hawezi kubeba vitu, wanaona nikanunue huko huko. Kwa hiyo ile huduma ilikuwa ni muhimu pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ile huduma ilikuwa ni muhimu kwa mujibu wa mazingira wa ibada zao na taratibu zao, ilikuwa ni muhimu. Lakini kwa nini Yesu aliifanya kama kosa au aliitambua kuwa ni kosa akaamua kuwafukuza na kupindua meza zao? Yesu aliona kuwa kosa kwa sababu ya namna wale watu walivyokuwa wanafanya. Wale watu wa kubadilisha fedha walikuwa wameweka kodi juu ili wapate faida. Kwa sababu wewe si una shida zako, utoke hapo mpaka uende kubadilisha hela Mlimani City ndio urudi huku Kwembe, ibada sitaikuta imeisha. Kwa hiyo unapiga mahesabu ya ile nauli, unapiga mahesabu ya muda, unasema acha tu nibadilishe hapa hapa, hata kama ni wananikata hela nyingi. Kwa hiyo walikuwa wameweka faida kubwa, na watu walikuwa hawana budi, ilikuwa ni lazima wafanye hivyo kwa sababu wanatakiwa kutoa sadaka, ilibidi watoe. Lakini pia hata wale wauzaji wa wanyama ilibidi wapandishe faida kubwa, kwa sababu wewe utanunua tu, kwa sababu lazima ilikuwa utoe sadaka, lazima utanunua tu. Ukija na mnyama wako nyumbani kakatika bawa, utaambiwa huyo hafai, bawa limevunjika wakati wa kubeba. Kwa hiyo watu walikuwa lazima wanunue, lakini nao walipandisha, wakauza vitu kwa bei juu. Badala ya kile kitu kuwa baraka, kile kitu kikawa laana. Kwa hiyo watu walikuwa wanafanya biashara ndani ya kanisa, kwa sababu zile faida zilikuwa ni za kwao. Kwa hiyo walitumia kanisa kama sehemu ya biashara. Wakati nasoma eneo hili nikakumbuka watu fulani, utaratibu waliokuwa nao kwamba kila mwisho wa mwaka lazima warudi nyumbani kwenda kuabudu. Hamna tofauti na hawa ambao walikuwa wanaenda kule nyumbani kwenda kuabudu. Ni utaratibu mzuri na kumbe ni wa kibibilia kabisa. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo Yesu akaingia akakutana na ile hali, badala ya kanisa kuwa nyumba ya sala, watu kuja kuabudu, akakuta imekuwa nyumba ya biashara. Ndipo alipokasirika akasema, nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Ilikuwa ni kelele tu, nipunguzie, nifanyie hivi, ilikuwa ni kelele, ilikuwa hakuna ibada. Akapindua meza. Yesu pale alifanya matengenezo ya kanisa, na ilikuwa ni sehemu ya chuki nyingine, watu waliomchukia Yesu. Hii ilikuwa ni sehemu mojawapo kati ya chuki ambazo watu walimchukia Yesu, ilikuwa ni pamoja na hii. Unapogusa maisha ya mtu lazima ujipange vizuri, sawa sawa. Yesu aligusa maisha ya watu, watu waliishi, waliendesha maisha yao kwa ajili ya zile biashara zilizokuwa zinafanyika pale. Kwa sababu amewafukuza, walipanga kumkamata na kumuua. Walimhesabia kama mwovu, walimhesabia kama mtu aliyekuja kuleta mafundisho yake na wala sio mafundisho yao. Hapa Yesu alifanya matengenezo ya kanisa, kuondoa uchafu wote uliokuwa umeingizwa ndani ya kanisa na kulitengeneza kanisa lirudi kwenye mstari kama kanisa. Lakini hapa tunaweza kuona maana mbili kwa nini Yesu aliwafukuza hawa watu na hawa wanyama. Aliwafukuza wanyama ambao walikuwa wanatolewa kama sadaka za kuteketeza. Yesu aliwafukuza kabisa, hawakuwepo.
Na hata tunaposoma katika Injili ya Yohana, Yohana anamtambulisha Yesu, anasema Yesu kama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Wakati Yesu anaenda kubatizwa na Yohana, Yohana anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Anamtambulisha Yesu kama mwana kondoo anayechukua dhambi ya ulimwengu. Hii ilileta maana hiyo kwamba Yesu alikuwa anawaonyesha kondoo anayechukua dhambi ni mmoja tu ambaye ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na sio wanyama wa kufuga, sio sijui ng'ombe, sio sijui kununua nini, sio sijui, anawaondoa kanisani kwamba hivi havimfutii mtu dhambi, kwamba hivi havimhesabii mtu haki, anavitoa nje ya kanisa, kwamba fedha haimfikishi mtu mbinguni, kwamba damu ya ng'ombe, damu ya kuku haimfutii mtu dhambi. Yesu anavitoa nje ya kanisa na kujitambulisha yeye kama Yohana anavyomtambulisha, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Lakini katika picha hiyo hiyo ya Yesu kuwafukuza wanyama, tunaona pia maana ya pili kwamba Yesu alikuwa analitakasa kanisa lake. Yesu alikuwa analitakasa kanisa lake. Na hivi vitu viwili ndivyo ambavyo vinatakiwa viwepo au viishi katika maisha yetu katika kanisa la leo. Kuna mtu mmoja hapo anajinong'oneza anasema, mbona si kanisani hapa tunauza si kuku, tunafanya mnada. Si ndio? Ni dhambi nini? Hapana, sio dhambi. Sio dhambi. Ni sawa kabisa na tunafanya haki, ni sadaka. Sisi hatufanyi kama wao walivyofanya. Nimeelezea hapo juu, wao walikuwa wanaweka faida kubwa ambazo zilikuwa ni za kwao, lakini sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini sisi tunauza, vinabaki hapa hapa kanisani, vinajenga kanisa la Mungu. Kwa hiyo sio dhambi kabisa. Mungu anataka nini leo tunapojifunza somo hili la matengenezo ya kanisa? Tutengeneze mahali palipobomoka. Si kwamba mahali palibomoka wakati ule tu, lakini hata sasa katika kanisa la Mungu kuna mahali pameharibika, lakini katika familia zetu kuna mahali pameharibika. Tunapozungumzia matengenezo, anazungumzia matengenezo yako mwenyewe na yeye Mungu. Lazima mwanadamu aliyekamili, aliyetimilika aone mimi au ajiangalie, mimi mahusiano yangu na Mungu yakoje. Na kama ukishajiangalia, ukishakaa na kutathmini, ukajiuliza mahusiano yangu mimi na Mungu yakoje, ukaona hayako sawa, Yesu anachotaka ndo ile maana nilosema pale mwishoni, amekuja kulitakasa kanisa. Anachotaka wewe utubu dhambi zako, utakaswe na utakasike. Bwana Yesu asifiwe. Reformation ni matengenezo. Tengeneza mahali palipobomoka. Kaa chini, tafakari, wapi siendi sawa na Mungu. Tengeneza maisha yako, mwambie Mungu, nimerudi kwako, nipokee, nisaidie, nisafishe. Yesu hataki uchafu ndani ya kanisa lake, anataka tuwe safi ili atakaporudi kulinyakua basi wote tuchukuliwe na kwenda kumlaki Bwana hewani. Haleluya! Kuna mtu anataka kubaki Yesu akija kwenye unyakuo? Nani anataka kubaki? Hakuna hata mmoja. Basi tukaze mwendo, tukaze mwendo, tufanye ya Mungu. Ya shetani anavuta, lakini mshinde shetani na nguvu zake. Na ukifanya hivyo, Mungu yupo na Yesu yupo kukusaidia, utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya matengenezo, tukatengeneze maisha yetu katika familia zetu. Kama kuna mahali hatuko sawa, basi wa kutengeneza ni sisi wenyewe, wala sio wa nje. Tutengeneze wenyewe, mambo yetu yawe sawa. Yesu akirudi leo, basi wote turudi nyumbani kwa Baba.
Na mwandama Bwana kwa